Naam, baada ya ujumbe huo sasa tunaendelea na taarifa yetu ya habari na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Watu wawili wameuawa mjini Tel Aviv nchini Israel baada ya mtu mwenye silaha kuwafyatulia risasi nje ya kilabu moja cha starehe na kujeruhi watu wengine wanane. Na Rais wa Rwanda Paul Kagame ametangaza rasmi nia yake ya kugombea urais kwa awamu ya tatu katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka wa 2017. Ungana nami katika simulizi zaidi ya habari hizi za kimataifa.
Watu wawili wameuawa katika mji wa Tel Aviv huko Israeli baada ya mtu mwenye bunduki kuwashambulia watu waliokuwa nje ya baa moja mjini humo. Kwa mujibu wa mashuhuda, watu 8 pia walijeruhiwa katika tukio hilo ambalo mshambuliaji alifyatua risasi takriban 10. Picha za video zilizorekodiwa kwenye kamera za usalama zinaonyesha hali ya taharuki wakati wa tukio hilo. Mpaka sasa mtuhumiwa hajafahamika na usalama umeimarishwa huku jitihada za kumsaka zikiendelea. Kwingineko nchini Rwanda, Rais Paul Kagame katika salamu za mwaka mpya akaweka wazi kwamba atawania kiti cha urais kwa muhula wa tatu mwakani, yani mwaka wa 2017, kwani hicho ndicho watu wa Rwanda wanachokitaka na yeye kama mtumishi hana budi kuwatumikia, licha ya kwamba jumuiya za kimataifa na mataifa ya magharibi yamekuwa yakipinga mpango huo wa Rais Kagame. Na sasa naikitananga huko nchini Ujerumani ambako vituo vya treni vimefunguliwa tena baada ya kufungwa kutokana na tishio la shambulio la kujitoa muhanga. Saa chache kabla ya kumalizika kwa mwaka wa 2015, mji wa Munich ulijikuta katika ulinzi mkali kutokana na hofu ya kushambuliwa na kundi la dola la Kiislamu IS. Taarifa zilizotajwa kuwa za kiintelijensia sasa zimethibitishwa kuwa ni batili. Hivyo maisha yamerejea katika hali ya kawaida, lakini doria za hapa na pale zikiendelea.
Naam, baada ya ujumbe ufuatao nitakuletea habari za burudani na michezo.